Imetokea nini leo?
Kaka, imekuwaje kaka?
Leo kibaya imekuwa wapi? Mbona machozi? Leo huko sawa? Nini ilitokea? Kuna tatizo umetokea labda? Ni matokeo tu haya ama kuna kingine? Eh bana, mimi ndugu yako Isika nakuuliza ni matokeo, kuna kitu labda, kuna tatizo labda limetokea baya huko labda. Mambo mengine inawezekana hana raha. Ni matokeo tu kaka. Ni matokeo ndugu yangu. Ni matokeo. Hakuna kuongea, si ndio? Nini ambayo umefanya kumenyong'onyea? Ulikuja vizuri mara ya kwanza tukaongea vizuri na we ni na umevaa vazi lako, lakini naona ni msiba. Nini zaidi unalia ndugu yangu? Matokeo, kama matokeo mimi niondoke. Matokeo au kuna jambo lolote bali limetokea?
Shida sio matokeo.
Shida nini sasa ndugu yangu? Nini?
Shida kufunga mara sita mfululizo.
Shida kufungwa?
Mara sita mfululizo. Alafu ukiangalia timu inavyocheza yani.
Inacheza vibaya, inacheza vizuri. Timu inachezaje ndugu yangu? Usilie mwanaume, usilie. Nini ambacho kinafanya mfungo mara sita? Nini kibaya kimepungua?
Yaani unakuta timu inacheza haiwezi kupambana mpaka itangulie goli. Hapo kuna shida gani kati ya viongozi na wachezaji? Inakuwaje wachezaji wakiingia kipindi cha kwanza wana relax, baada ya kufunga goli unaona sasa unahangaika. Hapo kuna shida gani? Hapo kuna shida gani?
Wewe unafikiri kuna shida gani? Wewe unavyoona shida ni nini labda? Shida yako nini ndugu yangu? Wewe unaona shida nini kwa Simba? Mnafunga mara sita. Nini shida? Ni uongozi, wachezaji, benchi ya ufundi?
Shida viongozi wawe serious na wachezaji. Mechi za Yanga viongozi wawe serious na wachezaji.
Hawapo serious viongozi?
Wachezaji wanaonekana hawana uchungu na timu kwa sababu haiwezekani uingie uwanjani yani kama umepata goli 10 wakati hauna goli hata moja. Unacheza kama vile goli 10 hauna goli hata moja. Unafungwa goli ndio unaweza kuhangaika.
Ndio.
Angalia kipindi cha kwanza Simba. Unaona kabisa wachezaji hawapambani. Wachezaji hawahangaiki. Wachezaji ni kama vile
Kwa hiyo viongozi waongee na wachezaji wa Simba, si ndio? Usilie baba, wewe mwanaume. Nini mfanye? Nini mfanye? Kifanye kitu gani? Viongozi wafanye nini viongozi?
Viongozi waongee na wachezaji.
Waongee nao nini?
Waijue thamani ya nembo ya Simba. Natakiwa nembo waijue thamani yake wachezaji wa Simba.
Sawa.
Waijue pambanie vipi kupata matokeo. Kwa sababu haiwezekani Simba mara sita mfululizo. Yanga mara sita mfululizo ndio watufunga sisi tu, inawezekana hivi? Hata sare tupati. Angalia Simba kipindi cha kwanza, angalia Simba kipindi cha pili. Hawachezi mpira mpaka wafunge goli. Inakuwaje? Shida nini hapa viongozi? Watu waambie ukweli, kuna nini hapa? Kuna siri gani hapa kwa sababu wachezaji hata hapambani mpaka afungwe goli na kunakuwaje? Sisi tunaumia mno. Yote naumia. Haya, hata nguvu kutembea mimi hapa sina. Nguvu kutembea sina. Wao wanakaa kwenye magari wanaondoka. Sisi nguvu kutembea hatuna hapa hivi. Tunakwenda nyumbani kusema nini? Tumitamba tukasema timu nzuri. Haya, kumbe wachezaji hawaandaliwi. Hawapewi maneno ya ukali. Wachezaji hawakaripiwi, wanaachwa tu. Mechi ya Yanga, mechi ya Yanga. Hapa kuna nini hapa? Sisi tunateseka mno. Wewe mara sita mfululizo unafungwaje na mtu mmoja? Mara sita mfululizo unafungwaje? Yaani haiwezekani mechi za kimataifa viongozi wanakutana. Mechi kama hizi hawakutani kwa sababu gani? Mbona tunateseka sana kama hivi inakuwaje? Au tukimbizana? Sisi hatuelewi. Watuchanganye sisi. Watutetee mauzauza. Watutetee mauzauza. Mechi kama Yanga mara sita mtandao kwenda kufunga mara sita mfululizo. Mara sita hata sare upate. Inakuwaje hapo? Wewe kama mwandishi inakuwaje? Mara sita mfululizo inakuwaje?
Yanga wamewazidi nini Yanga? Yanga wanawazidi wapi?
Hakuna viongozi hapo serious na mechi kama hizi. Viongozi hapo serious. Haiwezekani mechi za kimataifa tuna perform vizuri. Mechi za nyumbani kama hizi Azam na Yanga na tushinde kwa sababu gani? Wewe tushinde sisi. Watu waambie ukweli kuna nini hapa? Au kuna zeshi inachezeka hapa sisi? Hao wanauza mechi. Watu waambie ukweli. Kama kuna mtu anawaambia uzeni mechi, watu waambie kama sisi tunauza mechi, tusije uwanjani. Angalia jezi nzuri. Wametoa jezi nzuri. Mashabiki tumeitikia. Angalia timu inachokifanya sasa. Wachezaji hawaeleweki kipindi cha kwanza, kipindi cha pili wanaeleweka. Baada ya kufungwa goli.
Pole kaka, pole kaka.
Kuna
Ni mpira ndugu yangu,
itafika muda na nyinyi mtashinda kaka.
Ni mpira kaka.
Kwa staili hatuwezi kushinda, kwa staili hatuwezi kushinda.
Hamwezi kabisa.
Hatuwezi kushinda, hatuwezi kushinda.
Sehemu ya mchezo.
Kwa viongozi wetu hatuwezi kushinda hata siku moja. Hawako serious, naona sasa hawako serious mechi za Yanga. Hawako.